Tunatoa shukurani nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa vile ndani ya miezi hii 6 peke yake tumepata fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo ya hapa Kibaigwa. Kwanza kwenye mradi wa maji tumepata mpaka sasa hivi shilingi milioni 350 kwa ajili ya kupeleka maji Ndurugumi. Lakini mradi huo mpaka ukamilike utatumia zaidi ya milioni 900. Lakini pia eneo la kati hapa tayari tumeshapata shilingi milioni 151 kwa ajili ya kusambaza maji kuelekea Mzogole, kuelekea maeneo ya Karume na Kinangali. Tunaishukuru sana serikali. Kwenye upande wa elimu, kwenye shule zetu tatu za hapa hapa karibu karibu hapa, kwa maana ya shule ya Kibaigwa, shule ya Kinangali na Karume, tumepata vyumba vitatu vitatu vya madarasa, vyumba viwili viwili vya madarasa ambayo ni milioni 40 kwa kila shule, kwa ujumla wake milioni 120. Kwenye elimu hapo hapo umetuletea tayari fedha tunazo halmashauri shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 6 itakayojengwa kwenye eneo la Kinangali. Mama Samia oye! Lakini pia tumepata fedha ambazo zimeshajenga mahakama katika eneo letu ambayo gharama yake ni zaidi kidogo ya shilingi milioni 500. Haijatoshea hapo. Miezi miwili iliyopita umetuletea fedha milioni 500 kwa ajili ya kupanua za afya katika kituo chetu cha afya cha hapa hapa Kibaigwa. Mama Samia safi! Kwa ujumla wake na kwenye bajeti hii tutakuwa na shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kutoa barabara ya lami hapo mbele kuelekea kwenye soko la mboga mboga. Kibaigwa safi. Kwa hiyo la kwanza lilikuwa la kusema asante, asante, asante.